Lakini na walimu anagombana na mkuu wa shule kwa sababu ya utoro. Huyu mwalimu kila siku anachelewa, kumbe yule mwalimu anajua yale masaa ambayo anaenda pale ndio wale waliomkopesha wanakuja. Kwa kuna behavior nyingi unakuja kumuona mtumishi anayo kule kwenye ofisi, lakini kwa sababu ana mazongo mengi ambayo hawezi kuambia. Ninao watu ambao kwenye mikopo umiza alishalipa hela aliyokopa, akalipa na sehemu ya riba, lakini bado wahusika hawamuondoi kwenye listi ya waliokopeshwa na bado wanaendelea kumdai. Hizo kesi mnazifahamu? Wakuu wa shule, hamjakutana hizo kesi? Sasa mimi nadhani ubunifu wa benki katikati ya ushindani wa benki 50, hebu benki ije na solution. Unajua, kwa mimi kama mkuu wa mkoa na mtendaji mkuu wa benki na naibu katibu mkuu, inaweza kuwa ni ngumu sasa sisi kukopa shilingi 500,000 benki, si ndio? Si ni sawa? Lakini kwa mwalimu wetu, unajua shilingi 500,000 inaweza kuwa ni changamoto kubwa. Tuna mwalimu huko kwenye kijiji ambacho akipata changamoto ya shilingi 500,000 mtoto wake amekosa ada chuo kikuu UDOM, kijiji kizima anaweza akatafuta huo mkopo akakosa. Anaweza akakopeshwa na watu 8 kupata shilingi 500,000 na hana mahala pa haraka pa kukimbilia. Sasa benki inakuja kama, maana ni kwamba benki ifanye gap analysis, alafu ione sisi tunakuja kwenye microfinance kwa watumishi wetu kwa kiwango gani. Kwa nini tuwe na walimu ambao anakopa anaweka rehani kadi yake ya benki wakati benki yake ipo? Sasa ukitaka kuwa mshindani mzuri wa wenzako, wewe njoo na formula nzuri tu. Watumishi wengi wa kada ya chini mtawasomba wote, watakuja Mwalimu Commercial Bank. Mtawasomba wote kwa sababu wataona pale pale mara.